Alafu anasema wakati anakabidhiwa ushekhe, angalia watu waliowataja hao.
Sasa Ayatollah Khomeini alikuwepo wakati huo, na Saddam Hussein alikuwepo wakati huo, Yasir Arafat alikuwepo, na Hussein Mubaraka na viongozi wengine wengi tu wa dini ya Kiislamu.
Huu ni uongo uliovuka mipaka. Yaani yeye aliweza kuwakutanisha hao ndo akamkabidhi ushekhe. Kwanza sisi ushekhe hatukabidhiani hivyo. Ushekhe katika Uislamu hauna kawaida ya kukabidhiwa hivyo ulikabidhiwa wewe. Alafu anasema akachukuliwa. Kuna sehemu alinifurahisha kidogo, alizungumza jini na shetani. Anasema anapokuja katika umbile la kawaida anakuwa jini, anapokuja katika umbile jingine ndo anakuwa habthi, yani bahthi, anasema pepo.
Anaitwa jini ni wakati anapoonekana kwa maumbile ya kibinadamu. Wapo watu ambao wanaoa majini wa kike na kuna watu wanaolewa na majini wa kiume, wakati fulani wanaweza kuonana namna hii. Sasa anaitwa jini kama ameonekana kwa maumbile hayo, lakini anaitwa albahthu, anaitwa pepo kama haonekani kwa maumbile hayo. Mnanielewa ndugu zangu?
Mimi nikwambie jini na shetani, ukisikia jini ni kiumbe ambacho Mungu kakiumba, ila shetani maana yake ni sifa. Jini anapoasi anaitwa shetani, na binadamu anapoasi anaitwa shetani. Na ndio Bwana Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani wewe ulio kikwazo kwangu, maana huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Ina maana Petro ni shetani. Lakini Petro aliitwa shetani kwa sababu aliasi. Na wewe kwa sababu umeasi, wewe ni shetani. Kwa nini nakuita shetani? Wewe ni shetani wa kibinadamu. Umetoka katika dini ya haki kama kweli unavyosema. Lakini mimi siamini kama wewe ulikuwa Muislamu. Naona unatafuta pesa tu kwa Wakristo. Sasa ukizungumzia jini na shetani, ukatupa sisi majini. Majini ni viumbe ambavyo vimeumbwa kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majini wamegawanyika katika sehemu kuu mbili, ukisoma 72:14 Qur'an. Wa anna minna muslimuna, wapo katika sisi ambao wamesilimu na wapo kinyume na sisi. Na majini desturi yao walikuwa wanatangaza kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu na mwana wa Mungu. Lakini walipojua na Qur'ani wakasema kumbe uongo, wakajua haya maneno ya uongo. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa Waislamu na wapo majini ambao si Waislamu, manake ni Wakristo. Ndio maana ukisoma Yohana 6:70, Yesu anawaambia wanafunzi wake, je, sijakuchagueni nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Katika wanafunzi 12 wa Yesu mmoja ni shetani. Acha hivyo, hata Paulo ambaye wewe unategemea ndio mtume wako, ukisoma 12:7 wa Korinto wa pili anasema ili nisipate kujivuna kupita kiasi, nalipigwa mwiba mwilini mwangu, nikapigwa mwiba na mjumbe, nikawekewa mjumbe wa shetani. Wewe utamkataa shetani? Na ndio maana mkifika kanisani mnasema pepo toka, pepo toka. Atatokaje wakati yeye ndio nyumbani kwake? Maana ukisoma 2:12 Ufunuo, andiko linasema kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kanisani ndio kuna kiti cha enzi cha shetani. Na ndio maana kila siku toka, pepo toka. Mtamfukuzaje baba mwenye nyumba? Ndugu zangu, huu ndio ukweli. Huyu bwana asitake kuwadanganya watu. Pili akasema hakuna Uislamu kama hakuna majini, na hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu.
Kwa sababu hakuna Uislamu kama hakuna majini. Maana yake ni kama vile hakuna Ukristo kama hakuna Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Mimi nikwambie Ukristo Yesu haujui. Na usiufananishe Uislamu na majini eti kwamba hakuna Uislamu bila majini. Mimi Muislamu, kwani mimi jini? Sisi tunakwambia hakuna Ukristo bila shetani. Si ndio tunakwambia hakuna Ukristo bila shetani. Kwa nini? Kwa nini tunakwambia? Tumekutolea haya 2:12, kanisani kuna kiti cha enzi cha shetani. Timotheo wa kwanza 1:20, Paulo anachukua wanafunzi anampelekea shetani ili awafundishwe. Sasa mnamkataaje shetani kanisani? Alafu bila Roho Mtakatifu, wao wanasema eti wao wana Roho Mtakatifu. Wakristo hawana Roho Mtakatifu, labda wana Roho Mtakavitu. Isipokuwa Waislamu ndio tunaongozwa na Roho. Ukisoma Qur'ani 58 mstari wa 22 anasema, huwaoni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuwa wanawapenda wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika, amethibitisha kweli kweli nyoyoni mwao iman na akawatia nguvu kwa roho itokayo kwake. Nyinyi mtakuwa na Roho Mtakatifu. Toa aya katika Biblia, Wakristo wana Roho Mtakatifu. Sisi tumetoa aya katika Qur'ani, Mungu anatuongoza kwa roho. Kwa hiyo haya maneno ndugu zangu ni maneno ya uongo mtupu. Jambo la pili akasema, Biblia inasema duniani mtu hawezi kuokoka kwa mujibu wa Mathayo 19:23. Mimi nakufundisha wewe na Wakristo wenzio. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Sikiliza uokovu wa Yesu anautaja, sio maneno uliyotoa katika mdomo wako. Yesu anaulizwa, basi ni nani awezaye kuokoka? Kama tajiri na mipesa yake kuingia katika ufalme wa Mungu inakuwa ni ngumu zaidi, afadhali sindano, afadhali ngamia kupenya katika tundu ya sindano. Basi nani atakayeweza kuokoka? Wanafunzi wanauliza. Yesu akawakazia macho kwa hasira, akawaambia, kwa wanadamu hilo la kuokoka haliwezekani. Wewe umeokoka? Wewe unafanya safari hapa unakwenda zako Mbeya, hujafika hata Mikumi unasema umefika salama. Yesu anasema kuokoka duniani hakuna, haiwezekani.
Na watu wengine wanaposema kwamba hakuna kuokoka, hata kama nikimsikia huwa naelewa kwamba huyo ana matatizo yake, ana matatizo. Lakini kwa mtu yeyote ambaye anaelewa kabisa kwamba ameumbwa na Mungu, hakuna kinachoweza kumzuia, kwa sababu muasisi wa wokovu na wokovu namba moja, mlokole namba moja ni Mungu mwenyewe.
Anayestahili kuokoka na vigezo maalum Yesu anavitaja katika Mathayo 10 mstari wa 22. Sikiliza vigezo vya kuokoka. Yesu anasema, nanyi mtakuwa mnachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sio sasa, uvumilie mpaka mwisho wa dunia ndio utakaokoka. Huwezi kuwa katika dunia ukatangaza we huna dhambi umeokoka. Yesu hataki maneno hayo. Na ndio maana sisi Waislamu tunasema duniani huwezi kuokoka. Huwezi kuokoka katika dunia. Kwa nini? Kuokoka ile siku ya mwisho ambayo imetolewa hukumu sasa, hawa wanakwenda peponi na hawa wanakwenda motoni. Anayekwenda peponi anasema najaut, mimi nimeokoka kutokana na moto. Huyu ndo kaokoka shekhe. Ndio maana Yesu waraka kwanza Yohana 1:5 anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Kwa hiyo uokovu ni siku ya mwisho, sio duniani. Wewe unatangaza vipi umeokoka katika dunia? Mchungaji wa Kristo, tizameni huyu mtu ndugu zangu, anadanganya dhahiri nanyi mnasikiliza, na yote kwa sababu hamna desturi ya kusoma Biblia. Hayo ndio yanayoonekana. Lakini Biblia ukisoma Petro wa kwanza 1:5, uokovu utakuwa tayari kufunuliwa siku ya mwisho. Mwisho bado shekh. Mwisho bado shekh. Huwezi kuokoka katika dunia hii, bado mwisho. Ndugu zangu, jengine akasema ukimtegemea Yesu wewe ndo umeshafaulu, kwa sababu Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Haya ni maneno ambayo alizungumza Yesu mwenyewe.
Wakati Yesu akiongea haya maneno, hakuwa anakopesha, hakuwa na azima kwa mtu. Alikuwa anazungumza jinsi alivyo mwenyewe. Ninashangazwa sana na maneno yake, lakini pia ninatiwa moyo na maneno yake. Anaposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akatoa Mathayo 28:18. Msikilize kidogo.
Katika Biblia, wale ambao hawana Biblia mtatusamehe, tusikilizeni tu. Katika Biblia kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28, tunapoanza ushuhuda wetu sasa tunaanza kwa namna hii. Sura ya 28 mstari wa 18, maneno haya yanasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja na ninyi siku zote hata ukamilifu.
Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndugu zangu, hapa nataka nifundishe Kiswahili kidogo. Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kuna neno linaitwa dunia na kuna neno linaitwa mbingu. Tunapozungumza dunia ndo tunakusudia yote. Tukizungumza mbingu tunakusudia yote. Lakini kwa Kiswahili kuna kitu kinaitwa eni, ni. Kitu chochote ukiongeza ni mbele, manake ishakuwa baadhi ya sehemu. Yesu anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Tunakubali mamlaka ya Yesu yapo duniani, sio kwenye dunia. Ukisema duniani, maana yake ushataja baadhi ya sehemu. Kwa mfano, unaumia kwenye kichwa hapa. Kwa Kiswahili kizuri, bwana umeumia wapi? Unamwambia nimeumia kichwani. Unaposema kichwani, maana yake unakusudia baadhi ya sehemu katika kichwa. Nimeumia mkononi, sio mkono wote, ni baadhi ya sehemu katika mkono. Kwa hiyo Yesu aliposema duniani, kweli ni duniani, lakini wapi? Ndio kule 15:24 Mathayo. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Ndugu yangu, nini hujaelewa hapo? Au Yesu mwongo aliposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, wewe ndio unajua zaidi? Kwa hiyo Yesu aliposoma duniani kweli kwa nyumba ya Israeli. Akaja akanichekesha huyu bwana, akasema hata Qur'ani inakubali kwamba Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kwamba kumbe hata Qur'ani, kitabu ambacho sio cha Kikristo, kinazungumza maneno haya. Kwa mfano Surati Al-Imrani aya 45, maneno haya yanasema idh qalati lilmalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu Masihun. Jibrilu, malaika Gabrieli, alikwenda kwa Mariamu akiwa ametumwa na Mungu. Alipofika kwa Mariamu akamwambia, inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu, Mwenyezi Mungu anakuletea habari njema za neno kutoka kwake. Jina la huyo neno anasema anaitwa Almasihun. Masihun maana yake mpakwa mafuta anayewekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum. Anaitwa Yesua ibn Maryam, ni Yesu utakayemzaa wewe ewe Mariamu. Wajiha fi dunya wal akhirati, amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Jina la Bwana.
Isikilize tafsiri yake, isikilize aya alivyoisoma, alafu isikilize Qur'ani Mungu alivyoitafsiri, alivyotuambia hiyo aya inafanana na alichokisema. Alafu isikilize mimi naisoma hiyo aya inavyosema. 3:45 Mungu anasema idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam Wajihan fi dunya wal akhirat wa minal muqarrabina. Isikilize tafsiri yake. Hiyo tafsiri hakuna shekhe.